Hapo kesho. Tuelekee kule Moiben ambapo Rais William Ruto amewataka wanasiasa kuhubiri umoja na amani humu nchini na kujiepusha na siasa za migawanyiko. Rais Ruto ambaye alizuru ngome yake wiki mbili baada ya kubanduliwa kwa naibu wake aliwarai Wakenya kujiunga na bima ya SHA, huku viongozi walioandamana naye kutoka Nyanza na eneo la Kati wakisema kwamba wanaunga mkono maazimio yake ya kuwapatanisha Wakenya. Elvis Kosgei anaarifu.
Wakizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Our Lady of Fatima katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, aliwataka wanasiasa kuyajali maslahi ya Wakenya, huku viongozi walioandamana naye wakizamia miungano na dira mpya za kisiasa.
I will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya in our quest and in our mission to transform our nation.
Hatutoki mahali tumetoka, si ndio mbali? Kutembea kutoka Sudan, Uganda mpaka ufike huku. Sasa kutembea kutoka Kisumu na Moiben, Rais, hatutoki. Mine is to warn you to respect the presidency. We are searching for it. Hatujawahi pata sisi upande ule, and we will help you.
When your language started in partnership with Baba Raila Amolo Odinga of national unity as a recipe for development in this country, and you prioritize that.
Rais aliwataka Wakenya kujiunga na mpango mpya wa SHA licha ya sintofahamu iliyoizunguka.
Nataka niulize kila Mkenya, kila Mkenya ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya.
Wakati huo huo, viongozi walioandamana naye walimhakikishia uungwaji mkono.
Tu kusurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Karuma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu?
Cereal ikuwe facilitated na kukuwa resource so that waweze kuchukua mahindi, wanunulie wakulima mahindi. Na wameomba wakulima wa Moiben wameomba kwamba ikiharibika sana bei ikuwe 4500 kama ni mbaya.
Tumekamilisha procurement wiki mbili zilizopita. Kufika Disemba tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu.
Elvis Kosgei, KTN News.